Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ya 14 min surati At-Taghabun anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, inna min azwajikum, hakika katika wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, basi jitahadharini nao. Mtu ajitahadhari na mtoto, ajitahadhari na mke. Bali mpaka imekuja katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwaladu majbana wa mabkhala wa mahzana, yani mtoto ni majbana, anakufanya unakuwa muoga. Ukifanya hivyo fikiria watoto nyuma, anakufanya muoga. Hata watu wakienda kwenye vita vitu gani hivi, sehemu ya ukifikiria kama nitakufa, fikiria watoto, anakufanya unakuwa muoga. Wa mabkhala, mtoto pia anakufanya unakuwa bakhili. Kwa sababu gani? Kila ukitaka kutoa kuna shilingi ngapi, wafikiria kuna mambo ya ada, kuna vitu gani hivyo, wafikiria watoto, anakufanya unakuwa bakhili. Wa mahzana, pia anakufanya unakuwa na huzuni sana muda mwingi. Huzuni zako kama ingekuwa ni wewe tu huna wasiwasi, lakini una safu huko ya watoto. Kama wafuatwa na watoto, kama wengine mtu ana watoto 20, mwingine ana watoto 40. Majina kuna Abdallah mkubwa na Abdallah mdogo, Muhammad mkubwa, Muhammad mdogo. Huyu kazaliwa na mke mkubwa, kazaliwa na mke mdogo. Muhammad wako wawili kwenye watoto wako, mmoja Muhammad mkubwa, Muhammad mdogo. Abdurrahman, Abdurrahman mkubwa, Abdurrahman mdogo. Yaani majina mpaka umeamaliza. Kwa hiyo watoto na wanawake, Mwenyezi Mungu atuambia kwamba aduwwan lakum, ni maadui zenu. Na ndio maana ukiangalia katika masala ya wanawazuoni wameweka mlango wa mtu kuoa na kutokuoa, ipi bora? Kwa sababu kama ni maadui basi ni bora uwe peke yako peke yako tu. Na kuna baadhi ya waja wema wamekaa muda mrefu mtu hajaoa. Japo katika zama zetu za leo subhanallah, mtoto mdogo tu wa darasa la 4 akaweza kuwa na mchumba naye. Mchumba wangu mdogo kabisa ana mchumba. Wakumbana na alulama uluzab, wanawachuoni wale ambao walikuwa ni mabachela, yuko peke yake, mwana wa chuoni ana elimu, watu wanakusanyika, ana elimu kubwa, lakini hajaoa. Kama ni kwetu vijijini huko wafukuzwa hayo, shekhe gani huna mke? Wangemfukuza Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi. Imamu Nawawi hakuoa, amekaa amekaribia miaka 40 mpaka ameondoka, ana miaka 30 na kitu, hakuoa kabisa, wala hakuwa na mchumba, bali alikuwa afikiria kuoa akafa. Yaani mpaka utashangaa mwenyewe kuwa kutwa nzima mwenyewe alamlo huu mmoja tu. Yaani sije kutafuta maji mafuta mafuta, mpaka kwa anajiweka mbali kula matunda matunda, kwa sababu matunda nayo yanafanya vitu vyake ndani ya mwili. Kwa leo si jamani, sio kama nasema watu wasioe, nazungumzia tu kwamba Mwenyezi Mungu asema kwamba wake na watoto ni maadui. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum, enyi ambao mmeamini, hakika wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum. Hii aya unapojua munasaba wa kushuka kwake ndio utaona kwa nini wameambiwa hawa ni maadui. Munasaba wake wal ilmu inda Allahi ni kwamba masahabi walipotaka kuhama kutoka Maka kwenda Madina, kuna baadhi ya masahabi walikuwa na wake zao na watoto wao. Kwa hiyo mimi nahama nenda Madina, wakawa wanalia wale, na machozi ya mtoto yana athari kubwa kwa mzazi. Pia machozi ya mwanamke, mke wako anapokuwa analia kwamba waondoka, waniacha mimi hivi kadha kadha, kwa wale mtu apumzika. Akiamua aondoke, watu walia, apumzika mpaka afika Madina akuta watu wamemtangulia kweli kweli. Kwa hiyo aya zikashuka, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum, kika wake zenu, wa auladikum, na watoto wenu, aduwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, basi jitahadharini nao. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfuru fa inna Allaha ghafurur rahim. Kama mtawasamehe, in ta'fu, kama mtawasamehe, watasfahu, na sfahu maana yake ni kuondosha yale makosa yao. Unajua kuna mtu akwambia mimi nimekusamehe lakini sisahau. Ndio hivyo? Yaani nenda nishakusamehe lakini sitakusahau. Lakini kakusamehe lakini hata kusahau. Sasa hapa Mwenyezi Mungu asema hivi, wantafu watasfahu. Yaani hawa watakiwa kwamba kama mtawasamehe, watasfahu, na mkaondosha lile kosa lao ambalo wamekufanyieni kwenye nafsi zenu, mkasahau yenu, wataghfuru, na mkawasamehe, fa inna Allaha ghafurur rahim, kika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma. Bi maana haya mambo yao haya walikuwa wanayofanya walikuwa ni makosa, Mwenyezi Mungu akawasamehe. Na hii aya ukiangalia, mtoto silaha yake kubwa sana kwa mzazi ni machozi. Mwanamke silaha kubwa kwa mumewe ni machozi. Labda wanawake wa zama zetu hizi anataka kupiga kichwa wasema machozi labda ni hao, lakini hawa wengine tulikuwa nao hawa sio mchezo. Mpira wamo, kwenye ngumi wamo, mbio wamo, yani kwenye kila kitu, kwenye kubeba mizigo wamo, zege wamo. Sasa huyu atakulilia, huyu kabadilisha mpaka jinsia yake, amekuwa vile mwanamume. Lakini hawa tuliowazungumza walikuwa wanamwaga machozi, wanalia. Kisha Allah sema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu fitnatun, hiyo ni fitna. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu watoto wenu fitna. Wal fitnatu naimatun mal'unu man aiqadhaha. Nakumbuka hapo tulizungumzia kisa cha bwana mmoja ambaye alikuwa ameoa mwanamke aitwa Fitna. Alisikia binti aitwa Fitna, akasema huyu itakuwa ni mzuri sana, mbona akaitwa jina hili Fitna? Watu wamefitinika naye sana. Basi akaenda akapeleka mahari bila kumuona. Peleka mahari, akaozeshwa. Usiku aenda kumuona. Alikuwa mwanamke ana sura mbaya kweli kweli, mbaya. Basi akamvizia ikawa amelala. Alipolala tu akafunga funga virago vyake, kapanda farasi atoka. Mama mtu ambaye hivi, enda wapi mwanangu? Asema nenda zangu Iraki. Haya, fa kaifa bil fitna, huyu fitna asema hivi, al fitna tunaimatu, mama fitna imelala. Mal'unu man aiqadhaha, laana Allahu man aiqadha, Mwenyezi Mungu amlani atakayemwamsha. Sababu yuko anapelekea fitna ni mzuri, kumbe ndio huyu. Mpaka umekuwa ni msemo katika misemo ya Kiarabu kwamba alfitnatu naimatun mal'unu man aiqadhaha. Wameuchukulia mithali hii kwa huyu jamaa, lakini yeye ilikuwa amlenga huyu mwanamke. Sisi tunazungumzia fitna za kawaida kwamba fitna zimelala, siziamshe kwa umbea na nini, lakini akusudia fitna mtu hasa kwamba mal'unu man aiqadhaha, Mwenyezi Mungu amlani atakayemwamsha fitna. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Wallahu indahu ajrun adhim. Hii aya inayokuja ya 15 munasaba wake kama vile imekuja kupoza aya 14. Aya 14 Allah aliposema aduwwan lakum, kwamba ni maadui wenu, inaonekana msije mkawafanyia ukatili, msije mkaja mkawaadhibu, msije mkawa mkawatelekeza. Allah akasema wallahu indahu, na Allah kwake, kwa hao wake na watoto, ajrun adhim, kuna malipo makubwa. Na huu pia wanazuoni wameweka nikashi nzuri sana katika mtu ambaye ana mke na ambaye hana mke. Vile vile wakaja kuzungumzia mtu ambaye anapata shida kutafuta chakula cha watoto wake, mpaka wakati mwingine pia swala mara amekuja amechelewa ni hivi, na mwingine mwenyewe hana mke, hana Hana mtoto, yuko msikitini tu, yupi bora? Kuna kiumbe bwana, hii dunia ni sehemu ya kupita, mimi sioi wala sitafuti mtoto wote wa kukulea, mimi tu mwenyewe na msikitini na msahafu na kuswali na kufanya vipi, hapitwi na vipindi. Mwingine yeye aona mimi nioe kama watu walivyokuwa wameoa, nimezaliwa nizae wenzangu, niminyane kutafuta riziki halali, nitekeleze ibada. Lakini kuna kuyumba yumba, mara uongo wadaiwa nini hivi. Kuna mwenzako hana shida bwana, yeye na shati lake tu msikitini hana shida yoyote. Yupi bora katika watu hao wawili? Ha? Alioa akatafuta mtoto, naam. Yaani ile anasabika yuko ndani ya ibada pamoja na mapungufu mbalimbali aliyokuwa nayo. Sasa unakuja waswali hata pia hujui kwamba hii ya tatu au ya nne. Mwisho ya nne. Huyu ni mbora. Hata vile vile mtu ambaye ameingia kwamba ameoa na mwingine ambaye hajaoa. Nimekuja kufanya nikashi kusema kwamba huyu ambaye ameoa alafu ana kwanza peke yake kahifadhi utupu wake, lakini vile vile kahifadhi utupu wa mmoja katika watoto wa kike wa Waislamu. Kuna familia kaipa furaha nzima. Yaani unapooa sio wewe, ni wewe tuna yule familia. Yaani ibada imeenda mbali mno. Alafu ibada zako nyingine hizi ni maslaha kwako wewe peke yako. Lakini ibada ya ndoa ina maslaha kwako na jamii, kuweza kuwafanya watu wasiwe wachafu. Qala si faman raghiba an sunnati falaysa minni. Idha inna min amwalikum wa auladikum inma amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Wallahu indahu ajrun adhim, na kwa Allah mbele yake kuna malipo makubwa utakapowalea watoto vizuri na utakapokaa umeishi na mtoto watu vizuri.